We guys, mumeona videos za Liz Kamene. Ukweli umejulikana, kumbe sio ajali tena. We, alafu wacheni sasa niwaelezee vile Kenyans wanasema na vile kwa ground mambo iko. Okay, Liz Kamene alikuwa anakaa ni mkaji wa pale Huruma. According to the news reaching to my desk, inasemekana ama according to the sources, alikuwa anafanya kazi kama waitress kwa club fulani. Aki hiyo incident ikihappen, alikuwa ametoka job saa 11 asubuhi. Ndio sasa simu akapatana na wakora pale ya Outer Ring, ndio sasa simu yake mtu akasnatch simu yake akakimbia, kumbe ni mwizi. Liz akakimbizana na mwizi. Ndio sasa akaenda gari ikamgonga. Kumgonga ikamkata mguu, lakini hakukuwa na damu na gari haikusimama. Ni ile inaitangwa hit and run. My friend, watu wakakimbia wakiangalia Liz ni nini. Kumbe ni wanaume wote. Wanaume wakafika hapo wakapata Liz ameshakuwa maiti. Ni maiti na kariva between kako nje, ana hata nguo. Aka kanguo actually ndio alikuwa amevaa hiyo siku. Wacha wanaume waanze kupiga picha. Imagine wanaume walikuwa wamekimbiza mwizi mwenye amechukua simu ya Liz. Lakini vile Liz amekanyagwa na hiyo gari, hey, hao wanaume sasa after Liz kukufa wakaanza kuchukua picha wakizoom, wakiimagine, hey, hii mali ni safi, hii mali nikiipata yo. Si unaelewa hao wanaume. We, wanaume wakadua hapo wakazubaa wakasema, hey, ama tufanye aje? Hey, ebu zoom, zoom. Wanaume wakatredisha picha za Liz kila mahali wakatredisha. Yo. But guys, hapo hakukuwa na damu. Okay, in other words, according to my own opinion, nimekuwa nikipitia pitia comments, lakini kuna demu amekuja hapo akasema alikuwa hapo kwa scene, lakini hapo hapakukuwa na damu hata kidogo. Lakini ujue mguu ya Liz ilikuwa imekatwa pu, hii side ikaenda hivi. Actually ilikuwa ile side na hii side iko imeshikana bado na mwili mwingine, lakini bado hakuna hata damu kidogo. This is what huyu wanawake wengi wanasema wenye walikuwa kwa scene na hao wanaume. Lakini according to my psychotherapist, my psychological, mimi naona ya kwamba Liz Kamene ameuliwa na marafiki wake na akabebwa vizuri, na ukiangalia ni kama hao marafiki wake walikuanga na grudge. By the way, walimfanyia tabia mbaya kwanza, alafu akamuosha, alafu akambeba vizuri, wakaenda wakamtupanisha huko na wakahakikisha kariva between katakuwa nje kote. Lakini uzuri ni msafi, alikuwa amekanywa vizuri, alikuwa msafi. Alikuwa msafi sana Liz. Sasa hata alikuwa ameshuka nywele kama hizi zangu. Actually alikuwa na manywele kama hizi zangu, lakini zake ni za black. Sasa mali alilashilishwa nini ziko hivi, nywele ziko hivi. Alafu hey, haki watu, msione kama sisi ni wajinga. Hii kitu kama wewe ni mtu ulisoma soma, utaona hii kitu ina rhyme na ile kifo ya Brian Chira. The same way Brian Chira aliuliwa na akaenda kutupwa kwa scene, wakasema ni ajali, the same thing has happened to Liz Kamene. Na wacheni niwaambie, Liz Kamene amekufa kifo ya uchungu sana. Na Liz Kamene, according to the news reaching to my desk, inasemekana she is one of those ladies wenye wanaekeanga wanaume michele kwa bar. Na ukiangalia Liz ni mtu ambaye anapenda sherehe. Alafu kuna wanawake pale wanasema, oh, sijui kariva between ka Liz kalikuwa nje, kinembe imetoka, wanaume walikuwa hapo wakizoom, hakuwa amevaa panti. Wacheni niwaulize, what if alitolewa hiyo panti na mwenye alimuua? Nowadays a lot of things is happening in our country. Ukiangalia in our country, hata unaweza pata hiyo ni Illuminati, hata unaweza pata ni kafara alitolewa.
Unajua sasa Illuminati, watu wa Freemason wanatakanga watu kama Liz, watu wenye juu. Sasa utaniambia aje ati mtu amegongwa na gari na hata hakuna damu hata kidogo? Utaniambia nini nisikie? Am I not a fool if I'm going to agree with you? Liz aliuliwa na wakamurusha hapo hapo. Maneno mengi yatasemwa, hata wewe ukikufa utasemwa maneno mengi. Na mimi niliwaambia hivi, muniletee ule mtu mwenye aliona simu ya Liz ikisnachiwa. Huyo mtu ndio nataka. Huyo mtu ndio anajua kifo ya Liz. Wakenya tufungue macho na muachane na mambo ya urafiki. Marafiki ndio wanawauza nowadays. Mimi nakaanga peke yangu kwa nyumba yangu. Kama ni kwenda, naenda natafuta shopping peke yangu, narudi kwa nyumba. Kama maybe naenda kutembea mahali, nachukua gari yangu, naeka mafuta, naenda kutembea peke yangu. Kama ni nyama, na nikienda guys, mimi naachanga line yangu ya Safaricom kwa nyumba. Naenda kama ni Choma Base, naenda munaonanga nikiwapostia, lakini hamwezi jua ni wapi ngo, na nakuanga peke yangu hivi. Kwa sababu nowadays marafiki ndio wanawaseti. Marafiki wamekuwa wanafiki. Ati sasa unaona wanaume ndio walikuwa wamejaa hapo wakiimagine hiki aka kariva between ningekapata hivi, ningekachokora, nikachokora, nikachokore. Nao watu imagine walibeba Liz. After kumuua wakabeba Liz wakamweka kwa scene. Na walai wacheni niwaambie, Wakenya tutazidi kuuliwa, like tutakuwa tunauliwa each and every day. Na mjue ni watu wengi wanauliwa wenye wanatupwa kwa vichaka na hatuoni. Thank God ya Liz muliona. Watu wengi wamepotelea Kenya, wengi sana wameuliwa. Wengine wanatolewa makafara, wengine ni cult inaendelea. You have to be very careful with your friends, with who you relate with, with who you hang out with. Imagine now, I'm having a conversation with someone, or maybe we are facing each other face to face, and then the next minute you are telling me at that somebody ni mukufi. Hey! Ogopa Kenya. Marafiki ni wanafiki. Lakini wacheni niwaambie kitu moja. Ukicheza na Mungu, matunda tutayaona tu hapa. Kuna watu wengi wanafanya vitu mbaya mbaya. Nimeona huyu anaitwa Punisher whatever, sijui anaitwa nani. Nasikia watu wakisema hajawahi danganya, anaongeanga vitu za ukweli. Amesema, si nimewaambia ukikufa pia wewe utasema zewa vitu mingi hata mimi. Huyo nasikia anaongeanga ukweli na ni karau. Amesema story ya huyu Liz Kamene. Chali yake alikuwa mwizi na chali yake akapatikana, na that's how Liz ended up being killed. But hakuwa anajua kama chali yake ni mwizi. But unajua kuna vitu mingi najua lakini sitaki kuwaambia. Wacheni sasa mambo ijitokeze. Lakini wacha niwaambie, jifunzeni kukula jasho yenu. Unaenda kwa klabu unawekea mtu mchele, unachukua pesa yake sijui nini. Alafu huyu Liz na yeye amejitatu kila mahali. Yaani ni mrembo, amejitatu. Mimi kama kuna kitu naogopanga ni tattoo. Yaani tattoo kwa nyonyo, kwa kinembe, kinembe. Kwanza kinembe huku nyuma ameweka nyinyi mumeona hiyo video vizuri. Lakini ukienda pale kwa Telegram nimewawekea kapicha. Lakini sasa video nimeogopa. Video my friend, wacha nikwambie, nyonyo zote ameweka nini? Zinaitwa aje? Hizo tattoo. We? Kwa kinembe, yani ameweka tattoo na yeye ni mtu mwenye ananyoa kwa mapaja, ameweka huku nyuma, ameweka. No wonder hakuwa anavaa suruali. Imagine, maybe ndio maana hakuwa anavaa suruali. Juu ukiangalia matako ziko na hizo matatu, ziko na tatu, yani tatu ziko kila mahali kwa nyonyo. Hizo parts za wanaume zenye wanaume wanapenda. We unapata hey.
Na vile nimeona marafiki wa Liz Kamene wanamkomentia vibaya, we mimi sitaki marafiki kabisa. Kumbe mtu akikufa marafiki wanabadilikanga. We na wewe na wo, your time is coming. Guys, hebu acheni tumalizie hapa. Tupatane kwa next video, tuongelelee hii hit and run ya Brian Chira na pia tuongelelee hii ya Liz Kamene, ama ni aje wadau. Na usisahau kucomment na usisahau kusubscribe kwa ile channel nyingine yetu ya Shikenya TV. Tuonaneni. I love you so much.